What's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana habari ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na especially zimekuwa zikiwahusu maselebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hivi ndivyo ambavyo tunakuwa tunasogeza na uwezo kuacha kuweza kuzungumzia hawa masuper giant ambao of course kwenye kiwanda cha muziki wamekuwa na alama kubwa na mchango mkubwa sana ambao wanaenda kufanya kwenye muziki na kwenda kufanya pia globally, wazidi kuwazungumzia katika namna ambayo imekuwa ni ya tofauti kila siku kutokana na mziki ambao wanaufanya umekuwa ni A class na umekuwa ukikubalika na idadi kubwa ya watu. So hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kila siku, lakini pia wameendelea kutrendi na kwenda kufanya pia mziki bwana uendelee kuonekana kwamba ni product ambayo inakubalika kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So wamekuwa katika uhusiano wa kimapenzi for so long mpaka right now, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wameendelea kuexcel kila siku kutokana na the way ambavyo wanafanya mziki wao umezidi kukubalika na idadi kubwa ya watu. Lakini kuna news ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii ambayo imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu sana kutokana na kitu ambacho kimeweza kumkuta Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa kipande cha Barcelona, Spain, ambako huko aliweza kupiga moja kati ya show ambazo zimeweza kuacha historia kubwa sana kiasi kwamba akaweza kuvibe on stage mpaka kuweza kutoa kiatu chake ambacho hichi ni kiatu brandi ya Balenciaga, ambayo hii Balenciaga bwana inauzwa euro takriban kama kwa Kitanzania kwanza tukitranslate ni kama milioni 3 hivi pointi mbili, yani kimaanisha milioni 3,200,000. Hicho ni kiatu ambacho amekuwa akikivaa na so many times tumekuwa tukimuona akilolo nacho. Ni moja kati ya kiatu ambacho ni gharama sana, na hii ni Balenciaga ambayo anavyo vyeupe, lakini pia anacho na cheusi ambacho kinauzwa milioni 3,200,000. So wakati ameperform kwenye ile show ilikuwa ni vibe kubwa sana, aliweza kuona kwamba yupo katika hype ya tofauti kiasi kwamba bwana akaweza kuvua viatu vyake vyote viwili na kuweza kuvitupia kwa mashabiki waweze kuvienjoy na kuweza kuwa navyo kwa pamoja. So hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana amekuwa na much love na kile kitu ambacho anakifanya kwenye engo ya music, na ndivyo ambavyo anazidi kuexcel kila siku. So hii issue imezidi kumfanya pia anazidi kuonekana kwamba ni mkubwa sana na anazidi kublow up kiasi kwamba bwana right now bwana tunaweza kuona ladha zake zimeweza kumove on kutoka Barcelona Spain na kwenda kipande cha Paris France, ambako huko ndiko kuna gumzo kubwa ambalo limeibuka na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So you already know, imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ni issue ambayo imeweza ku blow up kwa kiasi kikubwa sana kutokana na Diamond Platnumz bwana Paris France right now amekuwa akipaona kama ni sweet home kwake, kutokana na kwamba chupa ambayo ameweza kuliachia la Comment Ça Va, lugha adhimu ambayo na lugha ambayo imebeba jina la nyimbo Comment Ça Va ni lugha ya Kifrench au Kifaransa. So of course watu wengi wameweza ku appreciate kile kitu na kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akiplay part kubwa sana kuhakikisha Kifaransa nacho kinakuwa kinaenda globe na kuwafikia idadi kubwa ya watu. So imekuwa ni sweet kubwa sana kutokana na mapokezi ambayo ameweza kukutana nayo Paris France baada ya kutoka Barcelona Spain. Baada ya kuweza kufika Paris bwana ameweza kupokelewa katika ngazi ya hali ya juu kiasi kwamba watu wengi wameweza kushangazwa. Hata Zuchu pia ameweza kustajabishwa na namna ambavyo watu wamekuwa wakiwa excited na Diamond Platnumz. So hii ni level ya kiasi kikubwa sana cha kuweza kumuonesha Diamond Platnumz bwana ile lengo lake limeanza kutimia la kuweza kutako au kuweza kulikamata soko la nje, kwa sababu kwenye muziki bwana, industry ya music kuna masoko mawili, kuna soko la ndani na soko la nje. Nikizungumzia soko la ndani ni ile muziki ambayo msanii anaweza katoa na ikahit hapa hapa ndani, lakini kwa upande wa nje ikawa haiti kwa kiasi hicho. So hiyo inaita muziki ambao target yake ilikuwa ni soko la ndani, lakini pia kuna ile soko la nje ambao muziki unatengenezwa alafu target yake ilikuwa ni soko la nje, muziki kama vile Comment Ça Va, muziki kama vile Shoe ambao of course iliweza kutargetiwa especially katika soko la nje, na of course iliweza kupenetrate kwa asilimia kubwa sana, na impact yake tumeweza kuona kwa sababu pindi ambapo akienda bwana popote kuweza kuperform, tumeona kwenye Afro Nation au sio bana, ambako huko ameweza kuperform, ngoma zikipigwa basi idadi kubwa ya watu na vibe kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo inakuonyesha dhahiri shairi kwamba Diamond Platnumz yuko na numbers kubwa sana nje ya mipaka TZ, na watu wameendelea kuusikiliza mziki ambao amekuwa akiuproduce, na anazidi pia kuendelea kwenda global kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Hili ni swala ambalo limekuwa likimpa energy kwa kiasi kikubwa sana, na amekuwa ni mtu ambaye anawish kuweza kuona mziki wake anaofanya unazidi kupokelewa kwa ukubwa zaidi nje ya mipaka Tanzania, na ndoto kubwa alionayo ni kuhakikisha kwamba siku moja basi anajaza maarena makubwa kama vile London 02 Arena, ambayo huko tumekuwa tukiona wasanii wa magharibi wamekuwa wakifanya hivyo kila siku. Msanii kama Burna Boy amekuwa akifanya akijaza sana kwenye tour zake mbalimbali, hii tour I Told Them, lakini pia Love Damini, zote bwana amekuwa akijaza sana maarena makubwa ambayo yanabeba idadi kubwa ya watu, na mwisho wa siku pia watu wanakopo tiketi zote zinakuwa ni sold out. Hichi ni kitu ambacho kimekuwa ni excitement sana kwa Burna Boy, na of course imekuwa ni inspiration pia hata kwa Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba hata kama ameweza kutupita kwa gap fulani, lakini tutatumia pia kuwa kama ni inspiration na sisi pia kuweza kufika katika hizo level, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho hakiwezekani chini ya jua. Kila kitu kinawezekana, lakini kinahitaji ile passion, discipline na time kuweza kuamini kwamba ipo time bwana itafika na kila kitu kitakuwa alright na utafika katika ile level ambayo ulikuwa una wish. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So hii ni moja kati ya wakati ambao kwa Diamond Platnumz umekuwa ni wakati wa kuonesha ukubwa wake, lakini pia kukua zaidi ya vile ambavyo alikuwepo. Yani anataka kwamba ukija baada ya mwezi huwezi kumuona kwamba Diamond Platnumz ni the same na yule Diamond Platnumz ambaye uliweza kumuona. So hivi ni vitu ambavyo anavihitaji kuweza kuwa na excel kila siku na kuonesha ubunifu zaidi na creativity ya tofauti tofauti katika engo ya music, kuanzia kwenye kuproduce, lakini pia kutoa mziki ambao ni A class, kuandika mashairi ambayo ni bora zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba basi ana perform kwenye performance zake zinakuwa ni performance ambayo ni grade A, kutokana kwamba anakuwa anatoa kitu ambacho watu wengi wanakuwa excited kutokana na kwamba ana ubora mkubwa sana na pumzi kubwa sana ya kucheza na cloud, lakini pia na stage kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu kikubwa sana kwenye industry na kitazidi kumfanya pia azidi kuexcel, na ndio maana Zuchu bwana amekuwa excited sana kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana amefika level ambazo ni kubwa, na of course ameweza kushangazwa kutokana na ile mapokezi ambayo ameweza kupokelewa Paris, France, lakini pia ukubwa wake unavyozidi kujidhihirisha kwamba ni moja kati ya maartist ambao wameanza kuingia kwenye rank up ambazo ni kubwa sana, na amezidi kuonesha ubabe wake pia hata katika masoko ya nje, na hii inazidi kuwatisha pia wasanii wengi kutoka magharibi na South Africa kule ambao wamekuwa wakikimbiza kwa kiasi kikubwa sana kwenye engo ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.